Market nani, food vendor, a lady food vendor amekamatwa na dawa za kulevya kilo 60. Kwa hivyo walitoa kule wahalifu walivyo wabaya, wakamuumiza yule mama, ni very innocent, kwa sababu wahalifu wana mbinu nyingi. Kwa hivyo zikapatikana zile, lakini naye wanaisaidia polisi na kesi inaendelea vizuri mahakamani. Kwa hivyo hata yale malalamiko ya kule bara kuambiwa sisi Zanzibar hatufanyi kazi, pia sasa wamegundua, lakini pia na wao wanaiga ule mpango wetu kwamba sisi tukikamata vipi tuna na wanapokamata wanatupa mawasiliano na sisi tunawapa. Kwa hivyo chochote tunacho tuna share. Kwa hivyo hivyo ndo dawa za kulevya lazima tu strengthen ile network ya kupambana. Kwa hivyo hivyo viwango vikubwa, lakini tulifanikiwa katika transaction hiyo hiyo. Kuna mmoja yeye alifanikiwa kufika Italy, aliondoka na kilo 5.2. Hata tunatizama kwenye kamera za airport, kuna begi lile lile ambalo limekamatwa limeshaondoka. Basi tukafanya mawasiliano na Italy, ameshuka Italy, nao Italy wakatupigia wakatuambia asanteni sana, tumekamata kilo 5.2. Kwa hivyo tunaendelea vizuri sasa hivi, tuna mawasiliano ya ndani, ya kikanda pamoja na ya kimataifa kwa lengo la kupambana na dawa za kulevya. Pia mafanikio mengine ni kupunguza usambazaji wa dawa za kulevya kwa kukamata viwango vikubwa, ndio niloitaja, lakini kupunguza unyanyapaa kwa walioachana na dawa za kulevya ili kuwasaidia kupata huduma muhimu. Hii inafanyika vizuri katika vituo vyetu vya huduma za afya, lakini katika taasisi zetu za huduma za kijamii tumepata mafanikio, wanawafahamu vijana wetu ambao wameachana na hata wanaotumia, kwa sababu hata akienda anayetumia kama wanashindwa kudili naye huwa wanatupigia simu, sisi tunajua jinsi ya kuwaelekeza kwa sababu wote tunashughulika nao.
Linaweza lika-apply kwa taasisi nyingi pia. Ni ushauri ambao nafikiria kutoa kwa sababu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais pamoja na shughuli nyingine inahusika na uratibu. Sasa katika uratibu tunahusika karibu na masuala mengi sana katika taasisi hii, lakini kwenye title mara hii kuna neno sera. Kwa hivyo uratibu wa utayarishaji wa hizi sera, na mimi nilikuwa nafikiria kwamba kuna haja ya kuwa na mashirikiano ya karibu sana, kwa sababu tuna sera za kitaifa kwa maana ya dira ya 2050 ni sera ya kitaifa, tunakuwa na MKUZA, na hizi zote sasa sera za kisekta zinatakiwa ziwe linked na zile sera za kitaifa ili ziwe na impact ya pamoja. Na tumegundua kwamba kuna sera nyingi sasa hivi zina mapungufu, na zina mapungufu kutokana na kwamba dira ni mpya, lakini vile vile structure ya serikali nayo ni mpya. Unakuta kuna mambo ambayo hayakuzingatiwa kule nyuma kutokana na muundo wa serikali, lakini sasa hivi yatahitaji kufanyiwa kazi, na mengine yanahitaji pia hata mabadiliko ya sera zenyewe. Kwa mfano alivyokuwa akizungumza mkurugenzi mtendaji, suala la mwenyekiti labda wa tume sasa hivi ni makamu wa pili wa rais. Ukiliangalia unaweza ukaliona pengine halikuzingatia muundo wa sasa wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo nadhani ni vya kuvichukua, na kabla ya kuikamilisha hii sera tuvitizame kwa ujumla wake, na itakuwa ni sio hapa tu, lakini sera zote ambazo tunazo ili ziakisi sasa muundo wa serikali, lakini pia ziasisi dira ya 2050. Na kwenye sera, matamko ya sera ndiyo yanayoibua sheria pia. Kwa hivyo tutakapokuwa tuna review sera hizi, itabidi pia tuwe na utaratibu wa kuzireview pamoja na sheria zetu ili zote zilink na ziwe na impact kwenye mwelekeo ambao tunautaka. Mheshimiwa alitaka kusema nini?
Wakurugenzi katika tume, ndugu wafanyakazi waandamizi, asalamu alaykum. Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutufikisha na kukutana leo hapa katika ofisi hizi za tume, ikiwa kwa leo ni ofisi ya pili kuitembelea baada ya kutembelea Tume ya UKIMWI. Lakini vile vile nichukua nafasi hii Kumshukuru mkurugenzi mtendaji kwa taarifa ambayo ametupa hapa. Nafikiri ni taarifa ambayo ni inclusive, imeweza kueleza mambo mengi kabisa, lakini niwapongezeni vile vile kwa mafanikio ambayo mmeyapata. Kwanza nimeona kwamba jengo ambalo mkitumia zamani ilikuwa ni finyu sana sana, hata utendaji wenu uliathiriwa sana na jengo lile. Sasa alhamdulillah, mna jengo ambalo lina nafasi, bado mna banana, lakini hakika mkiweza kukamilisha matengenezo hali itakuwa nzuri zaidi. Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya ni tume ambayo ni muhimu sana, hasa katika kunusuru vizazi vijavyo, kwa sababu matatizo ya dawa ya kulevya sasa hivi imekumba dunia. Vijana wengi wanaathirika sana na madawa ya kulevya, kiasi kwamba wakati mwingine wazazi wanapiga makelele na wanaona pengine serikali haifanyi kitu katika swala hili, ambao kweli serikali inajitahidi katika kudhibiti madawa ya kulevya. Vijana wadogo kabisa kabisa wanaathirika, wanaacha masomo, wanakuwa kama wendawazimu. Kwa hivyo ni tatizo la kitaifa sana. Kwa hivyo ni tume muhimu na kazi zake ni muhimu sana, kwamba tunalenga huko mbele ya safari, nami nadhani inawezekana kuifanya Zanzibar iwe haina madawa kulevya. Drug free Zanzibar is possible, inawezekana. Mkaze mikanda tu. Najua kwamba kazi ya kudhibiti ni ngumu, kwa sababu biashara wenyewe ya dawa za kulevya ni biashara kubwa, wanaohusika ni watu wenye uwezo mkubwa, wana mapesa mengi kabisa, na kwa hiyo kazi ya kudhibiti, hasa pale ambapo kama walivyosema mkurugenzi mtendaji, kuna tatizo la uaminifu, unapata kwa kweli changamoto kubwa katika kudhibiti. Sasa hili suala la uaminifu ni lazima kwa wale watu wote ambao watahusishwa na kushughulikia udhibiti wa uingiaji wa madawa wafanyiwe vetting ya hali ya juu kabisa, ili waonekane kwamba ni watu hawa hawana tamaa, ni watu ambao kwa kweli wanajali maslaha ya taifa na wana moyo ule wa kuona kwamba hii kazi inalenga kunusuru vizazi vyetu pamoja na vyake mwenyewe, kwa sababu wale wanaoathirika aweza kuwa ni mtoto wangu, mtoto wa waziri hapa, na mtoto wa mtu wote mwingine anaweza kuwa anaathirika. Kwa hivyo mtu anayepata kazi hii ajue pengine mwanangu anaweza kuathirika kwa hili. Kwa hivyo lazima vetting ya hali ya juu iweze kutumika. Na niseme kwamba kuwashirikisha wananchi katika hili ni jambo la msingi. Sijui sasa hivi hali ilivyokuwa, wakati ule Kwahani ilikuwa katika maeneo korofi sana, lakini walipokuja wakawa na hii ulinzi wa jamii, wale vijana polisi wa jamii, wale vijana pale walichachamaa kabisa kabisa. Kwa Kwa hivyo ikawa kuhani kwa kweli, nilizungumza na sheha pale akaniambia bwana, sasa hivi hadi mambo yetu mazuri hapa. Kwa sababu nini? Ya polisi jamii. Nadhani hata katika mji mkongwe nadhani ili swala limepungua sana, kwa sababu sana sana, kwa sababu ya nini? Polisi jamii. Kwa hivyo moja ambalo mkurugenzi mtendaji ambalo ningeshauri ni kwamba katika shehia mbalimbali, hasa zile ambazo notorious, maana mnajua ni notorious areas, hizi mkafanya kila njia pawe na polisi jamii, na moja katika jukumu lao polisi jamii iwe ni kudhibiti madawa ya kulevya katika maeneo yale. Sasa nasema na nikisema kuwa nipo Tume ya UKIMWI kwamba kazi kubwa na muhimu ni kuhakikisha madawa hayaingii Zanzibar. Lakini kama alisema mkurugenzi mtendaji kwamba jiografia yetu ndio tatizo. Sasa ile exit ya southern route kutoka wapi Afghanistan huko si wapi, lakini sasa tumeona mpaka madawa yanakamatwa mpaka kutoka Sao Paulo, Brazil, Brazil. Na hayo mengi yanakuja hapa is transit and transit. Walihisi hapa ni eneo ambalo ni rahisi kuingia na ni rahisi kutoa. Kwa hivyo unafikiri ile route mtu atoke huko Brazil mpaka aje madawa mpaka hapa, lakini emi yake ende wapi? Iende Europe. Kwa hivyo walihisi kwamba labda Tanzania bado tuko soft katika suala hili, lakini hakika kwa hizi juhudi ambazo zinachukuliwa sasa hivi na kwamba tunadhibiti kiasi hicho, hata mtu akitaka kusafirisha haya madawa atafikiri mara mbili, nipeleke Zanzibar, sipeleke. Na hilo ndio tunataka sisi kwamba tuwa discourage kabisa hawa, na lazima tusiwe na muhali na wale waingizaji wa dawa za kulevya local here, those local people ambao wanaingiza madawa, tusiwe na huruma nao, sababu hawa hawana huruma na watoto wetu, hawana huruma kabisa. Kwa hivyo kama upelelezi, mfanya upelelezi, mtu mna mtrace na mnajua huyu ni mletaji, mnachotaka sasa hivi ni kupata evidence. Kwa hivyo you follow all his movements, lakini mara nyingi hawa ndio wanatumia vijana wetu hawa maskini. Kijana ni maskini, anadanganywa, anaambiwa atapata dola 2000, anakubali kwa yeye ndio mchukuzi kwa njia yote ile, kama ni kumeza, kama ni nini, yeye ndio mchukuzi yule. Alafu yeye anapata dola 2000, lakini bwana huyu ana dola 50,000. Basi wanavyotumika vijana wetu. Kwa hivyo mimi nadhani tuwakamate vijana wadogo hawa, tuwakamate ambao watupe taarifa nani kawatuma, ha? Lakini na hawa mapapa hawa, mapapa vidagaa tu vikamate, tusiviache. Vidagaa tusiviache, lakini mapapa hao hasa ndio tuwatafute na hawa tuwadhibiti kweli kweli. Wakati mmoja ambapo unakumbuka mkurugenzi mtendaji, tulipokuwa serious kidogo tu, walikimbia kabisa, wakawa Zanzibar sema hakuendeki, lakini kaonekana halafu tukalegeza kidogo, kulegeza wakarudi tena. Kwa hivyo na sasa hivi nasema kwamba sisi tutakaza kamba, hawa hatuwapi nafasi ya kuingia katika nchi. Lakini vile vile katika maeneo ambayo wanauza hapa Zanzibar, ni polisi watusaidie, polisi watusaidie kwanza kuyajua maeneo yale, na wale ambao mnashirikiana nao katika polisi wawe ni polisi ambao kwa kweli ni waaminifu kweli kweli. Wakati mwingine mnaweza kupanga uvamizi pahali, lakini kabla hamjafika habari ishafika, mkenda hamna kitu, kwa sababu watu waaminifu tu.
Kwa hivyo hata polisi wale ambao wanaletwa kufanya kazi na nyinyi, tunaomba sana kamishna polisi atutafutie watu ambao ni waaminifu, ili kwa kweli hizi juhudi zetu zisiwe za bure. Maana mshapanga hapa tunakwenda kukamata tu, lakini few hours kabla mkwenda jamaa wanatoroka. Kwa hivyo, lakini na jingine ambalo hukulisema vizuri nani mkurugenzi mtendaji ni hili la jamaa hawa ambao wanapata matibabu, hasa the role of sober houses. Sober houses zinaendeleaje sasa hivi? Mnaosaidiaje? Sababu nao wanafanya kazi nzuri sana. Juzi nilipotembelea maonesho nilikwenda kwenye banda moja, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa mtumiaji, lakini sasa amepoa na akanimpress sana kwa kazi anazofanya sasa hivi. Mpaka sasa hivi anawaelimisha wenzake, anaelimisha wenzake kabisa, na yeye sasa hivi kaacha sema alhamdulillah, hata kufikiria hafikirii, na kaona kumbe kule alipoteza muda wake mwingi sana. Sasa nasema hawa ni muhimu nao, tuwe nao kwa sababu wanasaidia kuelimisha. Kwa hivyo nasema sober houses tuzisaidie, na kuna wakati hapa najua watu wakitoka mpaka Muscat wanaleta vijana wao katika sober houses za Zanzibar,
Kweli mheshimiwa, kweli sahihi,
kwa sababu zinafanya vizuri. Kwa hivyo tuzisaidie, tukaziacha peke yake na kuzifuatilia, kwa sababu mnajua mna kanuni, kila sober house mna kanuni lazima zifuatwe zile.
tuna mwongozo mheshimiwa,
Sasa nafikiri nyinyi ambao mnafuatilia muweze kila wakati kuzicheki hizi, je, zile kanuni zinafuatwa? Muhimu sana kwamba waende kwa mujibu wa kanuni ambazo zimewekwa. Kwa hivyo mkurugenzi mtendaji, nasema mnafanya kazi nzuri, endeleeni na moyo huo huo, na serikali itafanya kila njia kuwasaidieni ili mfanikiwe zaidi kuliko haya. Ningependa hiyo taarifa yako japo kopi umpe katibu wangu ili tupate zaidi kuipitia zaidi.
tutampa mheshimiwa.